Wajinga wanaimba sijui ati two term, two term. Ingelikuwa hii two term ni kama hivi, ingekuwa mtu akishaongoza, akiongoza vizuri, tunaweza fanya tukamrudisha aongoze tena, ndio ingekuwa inaitwa two term. Si kama venye Uhuru anaongea hapa ukweli, hmm? Uhuru anaongea vitu za kusaidia wananchi. Hebu sikiza hii speech bwana, eh?
Na kila mara tukiimba wimbo wa taifa tunasema tutalinda uhuru wetu na damu yetu na jasho yetu. Leo hii tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali yarudi nyuma.
Na Raila mwenyewe anasemaje? Hebu tumsikize Raila alikuwa anasemaje, mzee wetu huyu, eh? Sikiza hapa.
Finally, I want to say that Parliament must not try to change the constitution for because of narrow ends. The constitution that we brought here brought devolution. Devolution need to be defended. Today there's a gazette notice. They are saying that they want to amend the constitution in order to legalize this CDF national government. What does national government have to
Msione Uhuru anaongea ni kama anaropoka, lakini uchungu wenye Uhuru ako nayo na hii speech ya huyu mzee alikuwa anaongea hapo nyuma, hata kama ni wewe akili yako itavuruta.